Amen.
Tutaenda Hesabu 29. Tutasoma verse 1 na 2. Utanisomea.
1 na 2. 1 na 2 ya.
1 na 2.
Tena mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, mtakuwa na kusanyiko takatifu. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Nanyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu saba.
Praise God.
Amen.
So mi kitu yenye niliandika hapa walikuwa nasema yani sadaka ambayo inayotolewa isikuwe yani ya kulaumiwa. So hii ikanipea mfano mzuri kwa ukirudi hapo Genesis, kuna watu wawili ambao walitoa sadaka, Kain na Abel. Kuna mmoja alitoa sadaka ambayo inayompendeza Mungu na kuna mmoja alitoa sadaka ambayo haikumpendeza Mungu. So nikaona hiyo example kama kwa maisha yangu, wakati ninapotoa sadaka nisitoe tu sadaka tu juu sina kitu ya kufanyia nitoe tu. So nafaa kutoa tu sadaka ambayo ni pure. So tena kitu ingine ni hata kama unapotoa mnyama usiende tu uchukue tu mnyama mwenye ambaye kidogo si mzuri, maybe amegonjeka na mleta ati umetoa sadaka, hiyo haimpendezi Mungu. Mungu anataka ambayo kitu ambayo ni pure. Mbarikiwe.
Na sasa sisi wenye hatuna mbuzi na kondoo tunatoaje sadaka kamili?
Kamili.
Tunatoaje sadaka kamili? Sadaka takatifu kamili, si ndio? Hivyo ndio umetuambia tufanye, lakini mimi sina mwana kondoo saba.
Kamilifu.
Niende wapi?
Yapo basi.
Yeah.
Ulizia swali.
So
Naweza toa rolls ngapi za mtumishi?
wacha, sio jimadu, sisemi jimadu, wewe wacha.
Ni nini unaweza toa kamili?
Ati jimadu anaweza toa mtura wewe. Sawa. So mtu anatoaje sadaka yenye inakubalika na Mungu?
Nini sadaka gani kamilifu? Kamili ni gani katika kizazi hiki? Tuambie.
10%.
Tujibu.
So okay, sawa, tithe. So for example, nikipatiwa 50 bob ile mpya na 50 bob yenye imefungwa na sellotape, unajua ile ina, so nikikuja nitoe hapo 50 bob yenye imefungwa na sellotape, hiyo si kamilifu.
Labda wakwambie wao.
Okay, sawa, hiyo acha fikiria. Wacha niwatoe tithe na nini kila mtu hapa, nani ajue kutoa tithe?
Pita.
Pita utasaidiwa, usijali Doro utasaidia Pita.
Pesa
Kila mtu mwingine nani ajue kutoa 10%? Oh, lazima ikuwe pesa safi, unaenda kutoa kwa ATM. Kwa bank tu. Hizo ndio pesa zinakubalika hapa.
sio pesa, pesa safi ambayo si ile
Lakini sasa unajuaje? Kwa sababu 50 bob yenye umeshika hapa sasa imepita kwa mikono ngapi? Acha tuwe fikiria tu hiyo 50 bob pengine uko nayo kwa mfuko. Unadhani ilitoka wapi asubuhi?
mwenye umepata, unajua mwenye umepata, vile umepata.
Ama so kitu yenye inamaanisha conductor akikurudishia change. Yeye ametoa yeye, nani alimpatia?
Utajua source ya pesa.
Ile pesa yako vile umepata, wacha ya conductor.
Oh, sawa, nimekuelewa.
So hiyo ya conductor tusitoe.
Okay.
Ah ah, pesa yako
Sawa, nimeelewa. Nimeelewa kitu Mama Becky anasema, sawa.
tafadhali.
So sawa. Nimesema tutoke kwa pesa. Tithe kila mtu anajua kutoa 10%, si ndio? Ama ukitaka kujua hesabu ya 10% unaona mathematician. Sawa sawa. Usikwame please, usitoe more, usitoe less. Offering, nani anajua kutoa offering? Ama nani anajua offering ni nini? Thanksgiving. Hapa nani ajui?
Oh, umesema ni 10.
Ai, hapana, offering si 10 bob please. Hatumaanishi hivyo na YouTube please.
Jana tuona tena
Yeah, hiyo ni personal decision. Inaitwa sadaka ya hiari. Sawa sawa, ni whatever you want to offer. Unasema hii Mungu, I'm offering to you. Haya. Thanksgiving, nani ajui hiyo hapa? Si kila mtu anajua, si ndio?
Tuambie ndo wenye wa YouTube.
Ya kushukuru. Tunakumbushanga kwamba hiyo ndio Yesu alisema enda toa sadaka wakati aliponya.
yule watu wa ukoma.
Alisema enda toa sadaka ya Musa. Sadaka ya Musa. Sadaka ya ile Musa, vile Musa, sadaka ya Musa we.
Ya vile Musa aliagiza.
Vile Musa aliagiza, hiyo ndio Thanksgiving. Kitu jambo Mungu amefanya unataka kumwambia tu haki Mungu, hii si offering, hii specifically unakumbuka ile hapo.
Vitu umenifanyia.
Haya, sawa. So hiyo tumeachana nayo. So sadaka tunatoaje kamilifu takatifu?
Gabriel, naona una smile juu uligusia kidogo. Uligusia kidogo, lakini wewe sasa wewe pia tunako nini?
So wacha aseme kidogo.
Aligusia tena hata kugusia kidogo, uligusia sana. So, wacha sasa tukuje. Sawa sawa. Nimekuja, nimefanya kazi. Sawa sawa. Nimelipwa 10,000 kwa hiyo kazi. Nafaa nitoe tithe ya ngapi? So acha niseme nitoe thao, alafu niseme offering nitoe ngapi?
Sawa. Ya
Mnipatie figure. Yote tu. Sawa, punch. Sawa sawa. Offering ya punch. Venye mumecheka, sijafurahia. Inamaanisha hiyo offering hapo, wacha. We'll come back, tutarudi kwa hiyo story another day. Umesikia watu wamesema kutoa punch offering. Hiyo. Hiyo. Sawa, hiyo umejaribu, sawa. Alafu tuseme Thanksgiving uamue tena kama hii, kama offering kama punch ni ngumu. Sasa utashukuru Mungu na nini? Wacha tu tuseme tu hiyo punch ndio tusikwaze mtu mwingine. Sawa? Aya, nikuje na nitoe hizo zote. Sawa sawa. Alafu nikuje tu na niko na kitu moja hizo 32. Sadaka yenye nimetoa ni takatifu. Inakubalika mbele ya Bwana. Sio ndio tunasema pastor wanakula sadaka bure.
Ya bure.
Wanakula sadaka yako bure juu hiyo Mungu. Hiyo haya. Yeja?
Sadaka takatifu ni kuangalia matendo yako.
Kwanza
Hapo so long takatifu sasa, kwa sababu New Testament amesema agano mpya. Sasa tuko na agano mpya. Kwa agano mpya tunasema toa mwili wako kuwa
sadaka dhabihu iliyo hai, iliyo hai
dhabihu. Jua hatuna wanakondoo, sasa ni mwili.
wako kwanza.
Lakini tena tusitumie hiyo ati ndo unasema sitoi tithe kwa sababu mimi siko sawa.
Nafsi. Hiyo ni riski kwa sababu ati utoi tithe kwa sababu uko sawa. Hiyo ni shetani amekuja amekudanganya kwa sababu nini na kustopisha usirekebishe njia zako.
Bora umejua ni mbaya, utoe,
So long as unasema kwa sababu hivyo ndio Yesu pia alikuwa anajaribu kutuambia please, wakati unaenda kutoa sadaka na ukumbuke, unarudi kwanza, weka sadaka chini, rudi.
Ndugu yako.
usuluhishe
Rudi kwa roho yako.
Asemi ukule hiyo sadaka, anasema tu uweke chini alafu.
Ni sadaka moja tu ndio tuliambiwa tukule, ile yenye mtu anakuambia enda unitolee sadaka church. Hiyo si tuliambiwa tukule. Mimi sijasahau. Mtu akijaribu kuniambia enda church unitolee sadaka, namwambia thank you. Hiyo nilifunzwa. Unaweza rudi YouTube confirm. Hii tulifunzwa church. But other than that, kila wakati, na si ati sadaka ya hapa pekee, kwa sababu kama nakuja kusaidia Tony, sawa sawa, na nakuja na nasaidia Tony na nasaidia Tony, lakini moyo wangu bado imejaa. Mungu anakubali hiyo?
Baba.
So tunaweza fanya hizi vitu zote na kumbe accuser wetu
Yuko anaona.
anafika hapa anasema oh. Sawa sawa. Jambo tu la kutafakari. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nasoma Numbers chapter 1 hadi 2.
Numbers 30, 1 na 2.
1 na 2, yeah, 1 na 2.
Watu walikuwa wanataka kuchomoa. Nimeamua hata kuchomoa nikiwa hapa. Haya.
Na inasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake.
nafsi.
Atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Sasa hii inafunza kwamba mtu kama unatoa promise ama una make an oath, hufai kuivunja. Inafaa kama ni kitu umesema utafanya, unaifanya, unakuwa straightforward. Hufai hata kama ni promise, hufai kuivunja. Inafaa wewe uifanye, utimize. Asante.